OmmyDimpoz leo yupo kwenye spotlight kutokana na hiki ambacho kinaendelea kupostiwa na ukurasa wa Manchester United, lakini pia picha zake na wachezaji wa Manchester United akiwepo Cristiano Ronaldo kusambaa mtandaoni na yeye mwenyewe pia kuzishare kwenye peji yake ya Instagram. Sasa ni kama Manchester wamempa platform hii kubwa sana jamaa ambayo kiukweli watu wengi sasa hivi na media nyingi naangalia kwenye mitandao wanaandika hizi habari kwa kiasi kikubwa, na wengi wamekuwa wanajiuliza pengine OmmyDimpoz amewezaje, amepataje nafasi hii. Sasa Seven Mosha ambaye ndiye anafanya kazi na OmmyDimpoz kwa sasa ameweka kupitia Insta story yake. Hii ni barua ambayo Manchester United walimwandikia OmmyDimpoz kwa ajili tu ya kumwalika kwenda kupata hiyo experience ya kutembelea Old Trafford, lakini pia kumpatia jezi maalum kabisa na special kutoka kwenye club ya Manchester United. Hii barua inasomeka kwamba "Hi Ommy, hope you are well. Looking forward to meeting you in person next week ahead of the game. I'm just getting in touch to see if you would like a printed shirt for your visit. If so, please could you let me know your preference on which kit, size, name and number? In regards to Monday evening, it would be great if you could aim to arrive for 5:30 p.m. We would advise this so we can catch up with you, capture some content and leave you to enjoy the wonderful Old Trafford experience ahead of what will be a great game. Looking forward to hearing back from you." So hapa wanachokimaanisha hawa Manchester United ambao walimwandikia official letter, barua rasmi kabisa OmmyDimpoz, wamemsalimia hapa, lakini pia wakamwambia kwamba wanatarajia kukutana na yeye wiki inayokuja ama wiki ijayo kufuatia game ambayo imechezwa, nadhani ilikuwa ni game ya Liverpool na Manchester United. Na hapa wakamtafuta kwanza kujua kama atapenda kupata jezi ya Manchester United, na kama ndiyo basi awaambie ni jezi ya aina gani, kwa sababu zipo za nyumbani, zile za home and away, zipo aina nyingi, au sio? Lakini pia size na namba ya jezi ambayo pengine ataihitaji. Na kufuatia hayo basi watataka pia kupata content kidogo, ku catch up, kuzungumza na vitu vingine lakini pia kumwacha aweze kuenjoy kwa kupata experience hii Old Trafford, kwa kutazama pia game ambayo imechezwa weekend iliyomalizika. Kwa hiyo hii ni official letter ambayo iliandikwa na Manchester United kwenda kwa OmmyDimpoz, na hapa Seven Mosha ameweka na kuandika "how it started", na hapa mbele akaweka vile ambavyo inaendelea sasa hivi, kwa maana ya kwamba vile ambavyo ilianza na vile ambavyo inaendelea. So watu ambao pengine walikuwa wanajiuliza imekuwaje OmmyDimpoz amepata hii platform kubwa ya kwanza kukutana na wachezaji wote wakubwa wa Manchester United, lakini pia Manchester kumpa hii nafasi ya kumposti pia kwenye peji yake ya Instagram. Basi haya ndo majibu ya kwamba haikuwa tu imetokea tokea, OmmyDimpoz alialikwa na club ya Manchester United. Anyway, hongera sana kwake OmmyDimpoz kwa sababu platform ambayo ameipata ni platform kubwa sana, au sio? So nawe pia najua utakuwa na mengi ya kusema kufuatia haya yote hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu kwake OmmyDimpoz imekuwa ni furaha kubwa. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake comments ni nyingi sana, watu wengi sana wakipita kufurahia kuona hiki ambacho pengine ameweza kukipata, kupewa hii platform ya kukutana na wachezaji wa Manchester United, lakini pia Man U ama Manchester kumpa hii treatment special kabisa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.